Asante sana Yvonne. Mtazamaji, amekuwa ni matangazo ya moja kwa moja ambapo tumekuletea kuanzia nyakati za asubuhi, wakati muungano wa Jubilee ama chama cha Jubilee kimekuwa kikiendelea na kampeni zao rasmi katika baadhi ya mitaa hapa jijini Nairobi. Kumbuka Rais Uhuru Kenyatta ndio ametoka kuidhinishwa rasmi na kuwa atakayewania nafasi ya urais kwa muhula wa pili katika Jubilee na IEBC. Na hivi sasa basi, kwenye muda usiokuwa mrefu pia tutakuwa ni wenye kuangazia baada ya hapa, maanake kulikuwa na mkutano katika viwanja vile vya Comesa pale nje ya jumba lile la KICC. Tutakuletea taarifa kamili ikiwa ni wiki ya 22 mtazamaji ya mwaka huu 2017, ikiwa ni mwaka wa uchaguzi utakaofanyika tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu. Basi karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN moja kwa moja. Mtazamaji, nitarudi ni kuarifu na taarifa zaidi, tupate vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta azuru baadhi ya mitaa jijini Nairobi kabla ya kuwasilisha stakabadhi muhimu kwa tume ya IEBC. Wagombeaji zaidi wa nafasi ya urais wameidhinishwa na tume ya IEBC baada ya stakabadhi zao kukubaliwa. Wananasa nao waendeleza kampeni zao katika kaunti ya Siaya. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Kama nilivyokuelezea hapo awali, Rais Uhuru Kenyatta ameidhinishwa kuwa mgombezi wa urais katika chama cha Jubilee mapema hii leo na tume ya uchaguzi nchini IEBC, na itakuwa sasa ni rasmi wakati wa kampeni kuanza katika vyama mbalimbali. Na kumbuka pia baadhi ya wanasiasa mbalimbali pia waliweza kuidhinishwa mapema hii leo asubuhi, lakini wengine pia waliweza kuidhinishwa hapo jana. Nitakupatia orodha kamili ya wale ambao wameweza kuidhinishwa kuwania nafasi ya urais. Lakini kando na wale ambao waliidhinishwa kufikia mchana wa leo, akiwa mwisho ni Rais Uhuru Kenyatta, azma ya Nazlin Omar Rajput kutaka kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao iligonga mwamba mapema hii leo baada ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kukosa kumuidhinisha kuwania nafasi hiyo. Hebu tuweze kusikiza mapema kidogo baada ya kukosa kuidhinishwa, alafu kuzungumza na wanahabari.
And maliciously not only blocked my name from the ballot, they've expunged my names from the register of voters in Kenya, just to make sure that I cannot be on the ballot. Now, this is extremely malicious. It's extremely derogatory. It is an extreme act of pre-rigging of the election 2017. And what I have said in our court papers, the very fact that IEBC had to be forced, had to be compelled with the court order for them to submit to me the forms for collecting signatures nationwide is a clear indication that the courts have found them wrong. And not only that, today the verification exercise prior to me coming in the hall has shown that my name has been expunged. Your name cannot be in the register and you're a candidate and you're told to go and verify. You come for verification and it goes missing.
Naam, ni Nazlin Omar Rajput hapo akilalamikia wanahabari baada ya jina lake kuondolewa mapema mchana wa leo alipofika mbele ya tume ya IEBC. Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto mapema hii leo walifanya ziara katika maeneo mbalimbali ya mitaa ya Nairobi kabla ya kuelekea katika jumba la mikutano la KICC kuwasilisha stakabadhi zao ili kupewa idhini ya kugombania urais ama kugombea urais katika chama cha Jubilee. Wakizungumza na wananchi katika maeneo ya Pipeline na wengine waliokuwa kando ya barabara yenye shughuli nyingi ya Jogoo, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamesema kuwa wana uhakika kuwa watashinda NASA katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwanza, na ilikuwa neno letu la kwanza hata pale awali, ni ya kwamba sisi haja yetu kubwa ilikuwa kuunganisha wananchi wa Jamhuri ya Kenya wawe kitu kimoja, na ndiyo tena tusiweze kurudia yale ambaye tuliyaona mwaka wa 2007. Na twashukuru Mungu kwa sababu kwa safari hiyo tumetembea. Ya pili ni kutumia nafasi yetu kuhakikisha Ya kwamba tumetendea wananchi kulingana na uwezo na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Twafurahia kwa sababu kuna mengi ambayo tumeweza kutimiza. Tuliahidi ya kwamba watoto hawatalipa school fees, leo hii watoto, sorry, hawatalipa mtihani, leo hii watoto hawalipi mtihani. Tuliwaahidi ya kwamba wakina mama hawatajifungua hospitali wakiwa wanalipa, watakuwa wanalipiwa na serikali. Tumetimiza. Tuliamua na tukasema ya kwamba tutasambaza stima, na hata kama hatujafikia Wakenya wote, tumepanua mara mbili wale wananchi ambao wameunganishwa na huduma ya stima kutoka wakati sisi tuliingia. Wenzetu tumepanua mabarabara. Siku zichache zinakuja, na hata hii, na ndio nataka niwaambie waseme wale watasema, hata hii ya jogoo ambayo tumeendelea naye, hata kama inaenda polepole, inaenda polepole kwa sababu tumesema ya kwamba hatutaki wale wananchi ambao walikuwa wanafanya biashara kwa kando ya barabara waumizwe vibaya.
Mtazamaji, hapo ni mapema hii leo asubuhi, kuanzia asubuhi hadi mwendo wa mchana huu, wakati Rais Uhuru Kenyatta akiwa na naibu wake William Ruto alipofanya ziara katika baadhi ya mitaa iliyoko maeneo ya Eastlands, hususan katika barabara ya Jogoo, ambapo waliweza kusimama katika baadhi ya vituo na vile vile kuweza kuhutubia wananchi kabla ya kufika katika maeneo ya KICC. Na hivi sasa mtazamaji, inaarifiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta tayari ametoka nje ya jengo la mikutano lile la KICC hapa jijini Nairobi. Kumbuka, baada ya kuwasilisha stakabadhi zake muhimu na vile vile kuweza kuidhinishwa kulingana na ratiba, alifaa kutoka na kuweza kuzungumza na wafuasi wa chama cha Jubilee katika eneo la mikutano lile ama katika sehemu ama uwanja ule wa Comesa, ambapo kuna mkutano wa Jubilee unaotarajiwa kuendelea hivi sasa. Na picha unazoziona hivi sasa mtazamaji ni zetu ambazo tunakuletea hivi sasa kutoka katika maeneo ya KICC pale ambapo Rais Uhuru Kenyatta tayari ametoka akiwa na viongozi wengine mbalimbali wa Jubilee ambao walikuwa wameandamana nao kwenye msafara wake kuanzia leo asubuhi alipokuwa kwenye mikutano hadi hivi sasa katika maeneo ya KICC, hasa baada ya kuwasilisha stakabadhi zake kama nilivyokuelezea na pia kupitia picha ambazo tulikuletea mapema muda mfupi tu uliopita, ambapo aliweza kuidhinishwa kuwa mgombea urais kwa nafasi ya chama cha Jubilee ikiwa ni muhula wa pili mtazamaji, na alikuwa ameandamana na naibu wa rais William Ruto kwenye msafara huo ambao sasa wametoka nje tayari kuhutubia wafuasi wao ambao wamefika maeneo hayo ya viwanja vya Comesa nje ya jengo lile la mikutano la KICC hapa jijini Nairobi. Na ndio tunakuwa wenye kukuletea taarifa hizi mtazamaji kwa njia moja kwa moja ili upate kuona picha halisi ya kile kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na hotuba yake ambayo inatarajiwa bila shaka kuhutubia wananchi ambao wamekusanyika, idadi kuu ikiwa ni wafuasi wa chama cha Jubilee nje ya jengo lile la mikutano la KICC. Ni bendera za Kenya zile mtazamaji, nje ya jengo lile la KICC. Hata hivyo tutakuwa ni wenye kukuletea taarifa ambazo tutakazokuwa tukizipokea kwenye muda mfupi tu mtazamaji, wakati Rais Uhuru Kenyatta atakuwa ni mwenye kuhutubia wafuasi wa chama cha Jubilee ambao walikuwa wameandamana naye katika msafara wake kuanzia asubuhi ya leo maeneo ya Eastlands hadi kuelekea katika barabara ya Jogoo, na sasa wako katika nje ya majengo yale ya KICC ikiwa ni viwanja vya mikutano ile vya viwanja vya Comesa. Tukisubiri hayo mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi na kwamba seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi mapema hii leo vilevile aliwasilisha stakabadhi zake kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC maeneo ya Kabarnet. Seneta Moi aliwasili na msafara wa magari pamoja na pikipiki ili kuidhinishwa na maafisa wa IEBC. Baada ya kupokea cheti, mwenyekiti huyo ambaye ni mwenyekiti huyo wa chama cha KANU alifanya mkutano wa hadhara mjini humo ambako amewataka wakazi wa kaunti ya Baringo kuwachagua viongozi wenye maono.
Vilevile amewataka wakazi kumpa tena nafasi, huku pia akimpigia debe Rais Uhuru Kenyatta.
Now, there are certain documents which I need from you. I'll be asking for those one by one. It's a long process, but it's something we have to go through.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeendelea kuwaidhinisha wagombea katika maeneo mbalimbali nchini. Katika kaunti ya Isiolo, 5 kati ya wagombea 9 wa kiti cha useneta tayari wameidhinishwa, huku zoezi hilo likiendelea katika maeneo mengine nchini.
Mwaniaji wa useneta katika kaunti ya Kirinyaga Charles Kibiru amesema lengo lake kuu litakuwa kukuza umoja na utangamano miongoni mwa watu wa Kirinyaga iwapo atachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Akizungumza baada ya kuidhinishwa na tume ya IEBC kuwania akiwa mgombea huru, Kibiru alisema yupo tayari kupambana na wapinzani wake wanaojidai kuwa maarufu na mibabe wa siasa za Kirinyaga na kuwaonya kwamba atawatia katika skuli ya siasa kwa kuwarambisha sakafu.
The role of a senator to me need to be expounded, or whoever sits on that, whoever gets that seat, need to expound it to get to not only be playing the role of oversight, but to also be able to unify leaders, so that we as leaders, we can be able to harness the resources that we have in this county.
Kibiru ana kibarua cha kumng'atua seneta wa sasa Daniel Karaba na mwaniaji mwingine kupitia tiketi ya NARC Kenya Dishon Kirima. Na katika kaunti ya Isiolo, wawaniaji watano wa useneta wamekwisha pata idhini ya kushiriki kinyang'anyiro cha Agosti 8. Mkuu wa uchaguzi katika kaunti ya Isiolo Solomon Mudanya amesema watano hao ni miongoni mwa wawaniaji 9 wa wadhifa huo wa useneta wanaotarajiwa kukaguliwa na kuidhinishwa na tume ya IEBC.
The system has been a bit slow in the morning, but later on it picked up. Everything is moving on smoothly.
Walioidhinishwa ni mwaniaji wa binafsi Hussein Golicha na mwenzake wa Jubilee Mohamed Liban.
Today is the happiest day in my life. I have never participated in election before. And most people know me as a potential candidate, but I have remained only at that position. But today I have got a clearance from IEBC to contest as a senator. I am excited.
I'm very, very, very delighted for today's exercise. I think I'm the person who has the shortest time because all the documents and everything which are submitted are in order, and the certificate is now with me. I like to appreciate the IEBC for the good work.
Wengine walioidhinishwa ni seneta maalum Fatuma Dulo wa Party for Development and Reforms PDR, Kenny Mutuma wa Empowerment and Liberation Party na Mol Huka wa chama cha PNU. Shadrack Miti, KTN News.
Kumbuka mtazamaji, tunaendelea kuzifuatilia taarifa ambazo zinaendelea kuchipuka hususan katika maeneo ya viwanja vya COMESA katika lile jumba la mikutano la KICC baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupeana stakabadhi zake na hatimaye kuidhinishwa kuwania nafasi ya urais kupitia chama cha Jubilee. Kinachoendelea hivi sasa, moja kwa moja acha nikupeleke huko tuweze kusikia baadhi ya waliokuwa wameandamana na Rais Uhuru Kenyatta wakitoa hotuba zao kwa sasa. Moja kwa moja tupate kusikia kutoka upande huo.
Mimi sitaki kuongea eh? Hamujali mvua? Haya, tuendelee. Tuendelee. Mvua ni baraka. Haya, sawa sawa, acha basi niongee sababu sikutaka kuongea. Nilitaka kukaribisha Mheshimiwa Deputy President akaribishe rais alafu tumalize. Lakini kwa sababu mmesema mko sawa, sasa wacha tuendelee, alafu pia nitaita Mheshimiwa Sakaja. Wananchi wa Nairobi, sisi tumekuwa na uongozi mbaya kwa miaka 5. Pesa yenu ile inatoka kule national government through the exchequer inakuja mashinani, lakini inaishia kwa matumbo ya wezi. Tumekuwa na shida nyingi sana watu wa Nairobi. Sisi ni highest taxpayers in East and Central Africa. Tuna deserve kuwa na mji msafi.
Tuna deserve kuwa na mji ambao hauna msongamano wa magari. Si mnakubaliana na hiyo? Lakini kwa sababu pale kwa ile nyumba ambayo tutaenda pale, wale watu ni wezi. Mimi ningependa kuhakikishia wananchi wa Nairobi, kwa siku za kwanza mimi na ndugu yangu Igathe na kina Sakaja tukishachukua uongozi wa serikali ya kaunti, tutahakikisha ile mabilioni yenu ambayo tunapewa na serikali ya Mheshimiwa Uhuru tunaleta hapa chini mashinani. Tutahakikisha Nairobi shida ya harassment ya wananchi na wale askari wa City Council, hiyo itazikwa kwa kaburi la sahau. Sisi askari wa Kanjo tutawapeleka training na tutaandika vijana wengine, tuhakikishe askari wa Kanjo wanakuwa ndugu zenu, badala kuharass nyinyi wanakuja kuwauliza shida yenu ni gani. Wananchi wa Nairobi, sisi ndani ya serikali yetu ya Nairobi County tutaendelea kupatana na serikali ya ndugu yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tuhakikishe tunakuwa na hospitali kwa kila sub county hapa Nairobi Hospital. Tuhakikishe hospitali zetu za Nairobi Hospital tumezijaza na madawa. Tuhakikishe hospitali zetu za Nairobi County zinafanya kazi on a 24 hours basis. Na tuhakikishe ile program Rais Uhuru Kenyatta anafanyia Wakenya wengine, hizi hospitali zetu za sub county tutakuwa na mashini za dialysis, tutakuwa na mashini za chemotherapy, tutakuwa na mashini za x-ray, tutakuwa na mashini za MRI. Haya, huyu muungwana mnamjua? Semeni Polycarp Igathe. Semeni Deputy Governor. Haya, wacha Mheshimiwa Deputy Governor aongee kwa dakika moja alafu nikaribishe.
Jubilee oye! Jubilee oye! Rais wetu Kenyatta oye! Mimi nawasalimu na nawaambia nikimfanyia kazi gavana wetu Mike Sonko, tutasafisha Nairobi, tutaleta usalama na tutaleta umoja wa kitaifa wa kila mtu hapa Nairobi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Haya, sasa sababu ya heshima na kwa sababu ya wakati. Haya, baba yao kuja dakika moja. Wewe ulituhepa bana. Wewe ulituhepa bana, uongee dakika moja peke yake.
Mimi ni gavana kama wewe bwana, amulisha mimi. Mimi ni gavana kama wewe. Haya, Uhuru Kenyatta oye! Uhuru Kenyatta oye! William Ruto oye! Jubilee oye! Mike Sonko oye! Baba oye! Watu wa Kiambu oye! Mheshimiwa Rais wetu, kwanza ni kukurudishia shukurani na kukushukuru mkiwa pamoja na Deputy President kwa kupeana makaratasi leo. Wewe sasa ndio candidate wetu wa president wa Jubilee mkiwa na Mheshimiwa Deputy President William Ruto. Na sisi watu ya Kiambu tunakuagiza hivi, kura 1,200,000 tutahakikisha zimeingia kwa debe. Pia mimi nakuhakikishia pia wajumbe wanajaa hapa wa Kiambu, wacha waonekane tu. Tokeni watu wajumbe wa Kiambu, onekane sura. Tutoke. Haya, asanteni sana watu, tuko pamoja. Baba yao ndio huyu atakuwa gavana wa Kiambu. Mungu awabariki sana, asante.
Haya, Senator Sakaja, 1 minute, 1 minute.
Haya, vijana mpo? Mpo? Sisi kwanza tunasema asanteni sana kama timu Nairobi, mlitupigia kura bila kuangalia kabila, mlipatia governor, senator, women rep kabila tofauti, kwa sababu hakuna shida ya Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, sote tuko pamoja, si ni kweli? Ndio maana hao wengine wakitugawanya kwa kabila, hao wanasema 10 million strong. Sisi tunasema Wakenya wote 45 million strong. Mungu awabariki, tuko pamoja. Uhuru tano tena.
Haya, sasa nachukua hii nafasi kumkaribisha Mheshimiwa Deputy President mpendwa, alafu akaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya. Haya, karibu mheshimiwa.
Aya, aya, aya. Eh? Nani? Aya. Watu wa Nairobi hamjambo? Asalamu alaikum. Hebu nione kwa mikono wale wanasema ni Jubilee. Nikisema harambee tunasema Jubilee. Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee! Bas. Mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi. Sawa sawa. Hawa wengine wataongea, relax, wataongea. Mimi nataka niwaeleze hivi. Leo imeanza safari rasmi ya Rais Uhuru Kenyatta kuapishwa tena baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 awe rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka mingine 5 tena. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi. Leo tumekuja hapa kwa sababu Uhuru Kenyatta akiwa ni kiongozi wa timu ya Jubilee, tutatembea kila kona ya Kenya kuuliza kila Mkenya mahala popote Kenya apige kura kwa Jubilee ndio maendeleo iendelee. Wenzetu wanasema wako na haja na watu milioni 10. Sisi tunawaambia Jubilee tuko na haja, tuko na mpango na kila Mkenya milioni 45 wa kila jamii na dini na sehemu wanatoka. That is the plan we have for the great country of Kenya. Tunaelewana? Wacha mimi niwaeleze sababu tatu. Sababu gani Jubilee inarudi kwa Wakenya kutafuta kura yenu. Ya kwanza, Jubilee tuko na a track record of performance. Kazi tumefanya inaonekana, ya reli, ya barabara, ya stima, ya shule, ya kina mama. Kazi imefanyika Kenya hii. We have a track record. Our competitors, despite being in government for 105 years, they have no record of any performance in their record. Jambo la pili, the Jubilee has a transformative agenda for Kenya, superior and practical. Yale mambo rais na Jubilee tumeweka katika manifesto, ile itahakikisha ya kwamba mamilioni ya vijana kupitia industrialization watapata nafasi ya kazi. Tuondoe umaskini, Kenya ibadilike. That is the reason you should go to the ballot on the 8th of August and vote for Uhuru Kenyatta and Jubilee, because we have a superior, practical, transformative plan for our country. Namba ya tatu, Uhuru Kenyatta has assembled a serious transformative team that will deliver on the Jubilee agenda. This is a team led by Uhuru Kenyatta. Theirs is a group of political parties. The difference is as clear as day and night. Tuko pamoja? Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Nairobi. Hata wenzetu wale wanajua Uhuru Kenyatta atashinda tarehe 8 mwezi wa 8. Wanajua. Niwaambie kwa sababu gani wanajua? Hata ingawaje walienda wakagawana nafasi, sijui positions, lakini unaona mmoja wao ameenda kutafuta kiti ya Senate, mwingine ameenda kutafuta kiti ya governor, mwingine amenyang'anya kazi Owalo, sasa ni manager ya campaign. Muthama amesema hata kiti ya senator hataki kwa sababu hataki kwenda kwa upinzani. Wanajua tarehe 8 mwezi wa 8 Kwa sababu Wakenya wameona kazi Uhuru Kenyatta na Jubilee wamefanya, Jubilee itarudi tena uongozini. Nairobi tuko pamoja, tuko pamoja. Ya mwisho, mimi nataka msikize vizuri, sawa sawa. Nairobi, hii team inayoongozwa na Uhuru Kenyatta is based on solutions for the challenges that face the people of Kenya. Wale tunashindana na wao, when they are faced with challenges, they work hard to look for who to blame. When we are faced with challenges as Jubilee team, we work hard to find solutions because that is how to change Kenya. Ndio sababu mnaona tumejenga reli, wamesema ni bei ghali. Tumeweka stima, wanasema mbona mnaweka kwa nyumba ya nyasi, mbona mnapeleka kwa slum, mbona mnaweka kwa nyumba ya makuti. Tumeenda kuanzisha viwanda ilikuwa imekufa, wanatuambia mbona hatuoni moshi. Tumeenda tukaleta unga ili wananchi tuwapunguzie gharama ya unga, wanasema mbona imekuja haraka na mbona mlienda Mexico. Because their focus is on problems, our focus is on solutions. Watu wa Nairobi na watu wa Kenya, tarehe 8 mwezi wa 8 is a very important day in your life. Wewe utaamua kama uta engage the forward gear to accelerate the transformation of Kenya, ama uta engage the reverse gear, kitendawili, sarakasi, propaganda ianze. That is the choice you have to make. Sawa sawa. Hapa tuko na ndugu yetu Ababu Namwamba, aseme jambo.
Nairobi oye! Uhuru oye! Mumenikaribisha hapa lakini hebu nione kama mnamkaribisha Mheshimiwa Rais pamoja na naibu wako Mundu Strong William Ruto. Mimi Ababu Namwamba niko hapa kudhihirisha mchana peupe ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wa Kenya ana marafiki, ana wafuasi pembe zote za taifa la Kenya. Na yule ambaye anajiuliza why is Ababu here? My answer to you is this: only a fool never changes his mind. Ukiuliza why is Ababu here? I tell you, a good idea must give way to a better idea. And I have run with a good idea before. Today I run with a better idea of Uhuru Muigai Kenyatta. I want to tell you, mimi ni kinara wa chama cha Labour na tumeamua kwa kauli moja kama chama cha Labour ya kwamba tutaunga mkono Uhuru Muigai Kenyatta. Na wanaleba wote mahali popote mlipo, kura yenu yote ya rais ni ya Uhuru Muigai Kenyatta. Namalizia nikiwaambia tuko hapa kudhihirisha ya kwamba we support progress over propaganda. We support real hope over false hope. Mimi nimejionea mabadiliko halisi ya kazi ya Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Rais, umejenga kilomita za kwanza za reli tangu tupate uhuru. Reli ya mwisho ilijengwa na mkoloni. Ni serikali yako imejenga reli ya kwanza tangu reli ya mkoloni. Mimi ni mbunge wa Budalangi. Tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2014 Rais Uhuru Kenyatta alitembea Budalangi. Alitembea kule kutoa rambirambi kwa wananchi wangu zaidi ya 9 waliofariki mkasa wa maji. Na walifariki kwa sababu zaidi ya miaka 50 tangu tupate uhuru wamelilia daraja lakini hawajaona daraja. Moi aliahidi daraja ikaambulia patupu.
Kibaki aliahidi daraja ikaambulia patupu. Yule mwingine aliahidi daraja akaleta vitendawili. Lakini siku hiyo Rais Uhuru Muigai Kenyatta alipokuja, leo hii daraja imekamilika. Daraja imekamilika. Na Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Budalangi na kukaribisha mwezi ujao, njoo uzindue Sigiri Bridge kule Budalangi. Dhihirisho tosha ya kwamba rais ameahidi, ametimiza na ametenda kazi. Mimi kura yangu na ya familia yangu na wananchi wa Budalangi na wananchi wote wa magharibi wa Kenya ni ya Uhuru Muigai Kenyatta. Nimalize Mheshimiwa Naibu wa Rais na jambo moja. Wananchi wa magharibi mwa Kenya, jamii ya Waluhya, munisikize kwa makini. Jamii ya Waluhya, mumepelekwa huku na kule na kuchezwa shere miaka mingi. Hata leo hii watu wanauliza hata katika serikali ya Jubilee, wapi sura ya Waluhya? Ninawaambia hivi, kama mnataka kuona sura ya Waluhya katika serikali hii, ingieni sasa hivi ili tujipange pamoja. Wale ambao wako ndani kama vile Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ninajua it is because of the magnanimity of His Excellency the President and the Deputy President. But Mr. President, from now going forth, as a community, we shall walk with you. Na wale ambao mko Nairobi, na wewe unatafuta sura ya Mulembe, usisahau hii sura. Sura hii ni sura ya Mulembe. Katika timu hii hakikisheni ya kwamba Sonko anapokuwa gavana, Sakaja anakuwa seneta. Asanteni sana na Mungu atubariki. Thank you very much.
Haya, Aden Duale, 1 minute, 1 minute.
Watu wa Nairobi, assalamu alaikum. Hamjambo? Unajua mimi nimefunga Ramadhani, sasa siwezi kuongea kama zamani, lakini leo nimeona watu wa Nairobi na Kenya mumeamua, na tunampigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya yale ametenda. Hatumpigii kwa vile yeye ni Mkikuyu, tunampigia vile yeye amejenga barabara kila pembe ya Kenya, kwa vile amewapatia wamama wetu wajifungue bila malipo. Amesema watoto wetu watafanya mtihani bila malipo, akajenga reli. A time has come when the nation must decide, and I said it and I'll repeat it here, that the nation must decide between leaders, those who preach propaganda, those who preach hatred, wale wa kugawanya Wakenya na wale wa kujenga reli, barabara na kuunganisha Wakenya. Your Excellency President Uhuru Kenyatta, we were here 4.5 years ago when you took the leadership and you started the journey of transforming our nation. You brought equity among all communities. You united all communities. You united all religions. You united the people of Kenya from different sections and parts of the country. We, those of us who work with you, we want to tell the people of Kenya, in Uhuru Kenyatta's leadership, you will never go wrong. You will unite the nation. You will develop the infrastructure. Na utaunganisha. Wangapi wanasema Uhuru Kenyatta tosha? Uhuru Kenyatta tosha. Ya mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nataka niwaambie IEBC, sisi wana Jubilee tunajua hamupigi kura, lakini mnaangalia kura. And we are telling our friends, we are aware of your tricks. Tunajua mahali mnafanya tallying center, tunajua mahali mnataka kuibia kura, na tunasema kila polling station ya Jubilee tutakuwa na vijana 10 ya kulinda kura yetu. Asanteni sana.
Haya, muko tayari kusikiza rais? Wapi nduru ya Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya?
Asanteni sana, asanteni sana. Nairobi oye! Nairobi oye! Wana Kenya oye! Asanteni sana. Mimi nataka kutoa shukurani kubwa sana siku ya leo kwa vile kutoka asubuhi tumezunguka mji wa Nairobi pamoja nanyi na mumekubali kuja kutusindikisha siku ya leo, siku ya muhimu, mwanzo wa kampeni yetu, tukiwa tumekuja kuleta makaratasi yetu hapa kwa IEBC, tukiomba sasa Wakenya watupatie nafasi tuweze kuendelea na ile kazi ambayo tumeanzisha kama serikali ya Jubilee. Wenzetu, sisi twataka kusema hapa mbele yenu leo na mbele ya Wakenya wote. Mwakumbuka sisi tuliwaambia ya kwamba safari yetu wakati tulianza itakuwa safari ya kwanza ya kuunganisha Wakenya. Wakenya waweze waongee kwa lugha moja, na ndiyo tena tusione damu ikimwagika katika nchi yetu kwa sababu ya siasa. Hata leo hii barabara yetu ni hiyo hiyo, na nataka niambie wale ambao walisimama hapa jana, kwa sababu tuliwaangalia wakisema ya kwamba wao sasa wako tayari na wameanza vita. Sisi tuwaambia ya kwamba sisi hatuna haja na vita. Leo hii sisi tuanza safari ya kuomba Wakenya na kunyenyekea Wakenya, tukiomba amani, tukiwauliza watupatie nafasi kulingana na sera zetu, watuunge mkono tuunde serikali. Sisi tuanza safari yetu na amani. Siasa za ukabila, siasa ya kutenganisha watu kwa mrengo ya dini tumekataa. Jubilee yasimamia umoja, amani na maendeleo kwa Wakenya milioni 45, na tutahudumia wote kisawa. Wenzetu sisi tukiwauliza kwa heshima, mtupatie kura zenu, twajua yale ambayo tumeanza. Tuliwaahidi ya kwamba wakina mama watajifungua bure. Leo hii wakina mama wajifungua bure. Tuliwaahidi ya kwamba tutaondoa ile exam fee ndio watoto wetu wasiwe wanalipishwa kufanya mtihani. Tulitenda. Wenzetu tukasema tutaongeza pesa ya wazee wakongwe, tukaongeza. Wenzetu tulisema tutajenga reli, kesho kutwa twapanda reli tukija mji wa Nairobi. Wenzetu juzi Wakenya walilia kwa sababu ya bei ya unga. Sisi tukasema hatulaumi mtu, sisi ndio serikali. Tukasema hata kama tutatoa mahindi mwisho ya dunia, tutalete mahindi na tuhakikishe tumepunguza bei, na sasa bei imeanguka kutoka shilingi 140 mpaka 90 shillings, na ile sasa imebaki ni tuongeze idadi ya unga ndio tuisambaze katika kila kona ya Kenya na bei ambayo mwananchi anaweza kulipa. Wenzetu, tukienda mbele kwa manifesto yetu tumesema ya kwamba kwa sababu tumeona hii pesa ya wazee imewasaidia, tumeamua ya kwamba kwa manifesto yetu wazee wote ambao wamezidi miaka 70, kila mzee atakuwa anachukua pesa yake baada ya kila mwezi, mwisho ya mwezi ajisimamie na aweze kuishi a dignified life. Tumesema na tumetenga pesa tayari Ya kwamba kulingana na msemo wetu wa kusawazisha Wakenya wote, kutoka mwaka ujao watoto wetu watasoma kutoka darasa la kwanza mpaka form 4 na serikali ndio itasimamia hiyo bei. Wenzetu tunasema ya kwamba tutaendelea kujenga barabara ambazo tumeanza kujenga, na mwito wetu wa kusema ya kwamba tunataka kuunganisha Wakenya ndio waweze kufanya biashara. Tumesema kwa muda wa miaka 4 peke yake tumeongeza mara mbili idadi ya watu ambao wameunganishwa kwa huduma ya stima. Tunasema kwa mtupatie kwa heshima miaka ingine 5, tunataka kufikisha idadi ya Wakenya ambao wameunganishwa kwa huduma ya stima to 70%. Wenzetu sisi sio watu ya propaganda. Sisi tuwaambia wenzetu, wacheni matusi, wacheni propaganda, wacheni porojo. Ati tukitenda hii mnasema sisi ndio tuliota hiyo ndoto. Ati tukifanya hii mnajaribu kuikosoa. Mumekuwa na muda wa kufanya kazi. Show the Kenyan people what you have done in order for them to entrust their future in your hands. Tell the Kenyan people what you shall do for them. Hakuna haja ya kutusi Jubilee, hakuna haja ya kutusi Uhuru, kutusi Ruto. Uzia Wakenya ajenda yake, wache Jubilee naye iuzie Wakenya ajenda yake. Tutembee pamoja kwa amani, tukiamini ya kwamba baada ya uchaguzi huu bado tutakuwa na nchi ambayo inaitwa Kenya. Tuache uchochezi ya kugombanisha watu. Mumeona sisi tuliwahakikishia ya kwamba Nairobi na Kenya mzima mtakuwa na uchaguzi wa huru, mchague viongozi ambao mnataka. Mimi furaha yangu ni ya kwamba Nairobi mumeonesha uso wa taifa la Kenya. Mumechagua Mike Sonko Mkamba awe gavana wenu, sio kwa sababu ya kabila lake, lakini ni kwa msimamo wake kwa wanyonge wa mji huu wa Nairobi. Mumechagua kijana Sakaja Mluhya, sio kwa sababu ya kabila lake, lakini kwa njia yake ya kutetea vijana wa taifa la Kenya. Mumechagua Jaguar kijana, mumechagua Mama Shebesh Mkikuyu kwa sababu ya uwezo wake. Ha? KJ kijana. Tunataka watu Nairobi hii ambao hawataeneza ukabila, lakini wataingia vichochoroni kule mtaani wakitatua shida ya vijana na wakitafutia vijana kazi. Au mwatakaje wenzangu? Tukubaliana tutembee hivyo? Ni wangapi wenzetu, nikiwauliza kwa unyenyekevu, ni wangapi watakubali kutuunga mkono? Tutatembea safari hii pamoja. Sisi twajiita Team Kenya. Sisi hatuna haja na wananchi milioni 10. Sisi haja yetu ni wananchi milioni 45. Sisi haja yetu sio jamii hii au ile. Sisi haja yetu ni jamii zote 42 za taifa la Kenya. Sisi hatuna haja na wazee au vijana. We are interested in all our people. We want our women to have a place in society, in our society. We want them to be contributors to the national economy, and we do not want to be an obstacle to their progress. We want the handicapped in our country to be in the center of government. We want our youth, our old, all to be included in decision making in this republic, And so that we can ensure that we have true equality and progress that is equitable and spread in every corner of our republic. Wakenya tupo pamoja? Wakenya tuko pamoja? Hebu nione ni wangapi wanasema tuko pamoja kwa hii safari tukitembea kubadilisha nchi yetu. Wenzetu, nimeongea kwa sababu tulikuwa tunaogopa hali ya anga, lakini hapa tuko na viongozi wengi. Ningependa mkikubali tuwapatie nafasi. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Tuanze na Gavana Dado wa kule Tana River na wale wengine wakina Martha, wengine mjipange. Mjipange. Haya Dado, dakika moja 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 ndio wengi waweze kuongea.
Wa Nairobi mupo? Sisi Pwani tumesema safari hii Pwani na Uhuru. Mumesikia milioni 45 maternity alichunga watoto wa kuzaliwa. Hapa katikati youth amewachunga. Maendeleo kete kete. Kwa hivyo sisi watu wa Pwani tumesema kama zamani watu wamefunga Pwani na code, tume uncode na Pwani ni Jubilee. Tuko pamoja.
Haya, hapa ni Gavana Lusaka kutoka Bungoma.
Haya, harambee! Harambee! Basi Mheshimiwa Rais, ukiwa captain wetu, nataka nikuhakikishie kwamba magharibi pia tumeshika, tuko ndani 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 kabisa. Rekodi yako Mheshimiwa Rais iko sawa, mabarabara zile umeanzisha zinaendelea, na hiyo ndio itafanya tukupatie kazi. Asante sana, mbarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Gavana Tunai kutoka Narok.
Aya, harambee! Harambee! Asante sana. Niko hapa kwa niaba ya kaunti yetu ya Narok kuthibitisha ya kwamba jamii ya Maasai ya Narok, Kajiado na Samburu wote tuko kwa ndani ya chama ya Jubilee, na tunasema rais wetu Uhuru Kenyatta atachukua kura yote ya huko. Harambee! Asante sana.
Haya, Mama Martha Karua.
Harambee! Niko hapa kuwahakikishia ya kwamba niko nyuma ya Uhuru na ya kwamba NARC Kenya yote tunamuunga mkono rais na mgombea mwenza Ruto, na ndio tunasema candidate wetu for presidency ni Uhuru. Asanteni sana.
Haya, tuko na Joe Mutambo kutoka kule Mwingi.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais, mimi kama singekuwa mbunge ningekuwa mtu wa kuhubiri habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu jana nilisoma kitabu ya Mungu, Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza inauliza, wewe Samueli unalilia Saulo mpaka lini? Na unaona nishamkataa akiongoza wana wa Israeli. Na mimi nikaipindua. Wewe mheshimiwa wetu Kalonzo Musyoka unamulilia Raila mpaka lini? Na umeona nimekataa akiongoza taifa la Kenya. Kwa hayo machache, Bwana asifiwe, asanteni sana.
Haya, hapa tuko na mbunge wa kutoka kule Nyanza, mbunge wa Karachuonyo, Mheshimiwa Rege yuko hapa.
Wakenya mpo? Ninawaletea salamu nyingi sana kutoka Nyanza. Mmepokea? Wakati huu ni wakati wa Nyanza, Wajaluo wote watampigia Uhuru kura. Mmekubali? Asanteni sana.
Asante sana. Hapa tuko na Charles Tongi kutoka Kisii. Richard Tongi.
Harambee! Mmekubali salamu ya Wakisii? Wakisii tuko ndani, ndani, ndani.
Wimbo wa Kisii wanaimba kusema Uhuru ametosha na Ruto. Harambee! Wacha huyu msichana wetu wa Kisii, Kisii moja. Millicent, hebu imba hiyo wimbo.
Aya, Jubilee.
Haya.
Aya, wimbo moja ile ya Kisii ya kusema Wakisii tuko ndani ndani ndani.
Asante sana.
Mimi nikisema, si tulikuwa tumeimba earlier on.
Haya.
Ime ni ime. Nikisema ime ni ime, mnasema ime. Ime ni ime. Ime ni ime. Ime Uhuru. Ime si Ruto.
Haya.
Alafu Nairobi tunasema ime si Sonko. Ime si Sakaja.
Haya. Haya.
Ime si Rachel.
Haya.
Ime si Jubilee. Asante.
Haya. Spika wa sasa wa Nairobi ambaye mnamjua huyu spika pia amesema ako Makelo.
Harambee! Uhuru Ruto, mumesikia sauti ya Wamasai, mumesikia sauti ya Wamasai. Tumesema Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Uhuru tumesema Wamasai hawajawekwa kifuli na mtu. Hakuna kusema ati Wamasai wamewekwa mfuko huu.
Haya.
Sisi Wamasai tangu wakati wa ukoloni tunafuata serikali. Uhuru Ruto, asante.
Tosha. Asante sana. Mnajua Beatrice Elachi? Beatrice Elachi huyu mbunge wa Dagoretti hapa.
Aya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Jubilee! Mlembe! Muriega! Oyamune! Mwaseo! Muko ndani ya Jubilee! Muko ndani ya Jubilee! Tutatembea safari tuaibishe wale wengine. Tutatembea hiyo safari. Tutembee safari ya amani, safari ya kuhakikisha Uhuru Ruto ameingia. Asanteni.
Haya, tuko mama kaunti wa kutoka Murang'a.
Harambee!
Songe nyuma, songe nyuma kidogo.
Mimi nataka kusimama hapa kama mama na nataka kuhakikishia rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ya kwamba Murang'a tuko ndani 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 kabisa ya Jubilee.
Haya.
Na sauti ya wamama wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta nataka kukuambia wamama wote wa Kenya, umetupatia free maternity, na kwa sababu ya hiyo na watoto wetu sisi wote na wazee ambao wanatupenda, tunataka kuelezea kwamba tuko ndani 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 kabisa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, hapa tuko na Kalembe Ndile, mtoto ya Skota.
Harambee! Jubilee! Nimewafunza Jubilee dhene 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 bio. Jubilee dhene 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 bio. Sonko dhene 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 bio. William Ruto dhene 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 na President dhene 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 bio.
Haya, tuko na mbunge wetu wa hapa Kibra, anaitwa Mrs. Masinde.
Jubilee! Jubilee! Your Excellency, we assure you tunasema Uhuru Ruto tena ta? Tunasema Uhuru Ruto tena ta? Tuko pamoja. God bless.
Asante sana madam. Tuko hapa na huyu anaitwa Kang'ata.
Ndio mi naitwa, nikisema ni Kenyatta mnasema na Kang'ata. Ni Kenyatta, ni Kenyatta. Watu wa Murang'a wamesema sasa Jubilee 100%. Semeni Jubilee ni Kenyatta, Jubilee 100%.
Haya, pia tuko na mbunge wa Lang'ata.
Haya, Jubilee, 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 Jubilee. Haya, Your Excellency,
Mimi naitwa Jenerali. Mimi nashikilia huko Lang'ata, na nataka niseme hivi, Lang'ata mara hii tutahakikisha kuwa tumeingiza bunge na MCA wote wakuja Jubilee, ama vipi? Huko ndo tunaanzia. Mara ile ilipita kidogo, lakini tunasema kwa kazi yenyu ambaye tumeona, sisi tutahakikisha kuwa tumerudisha mkono na tuwapatie tena muendelee, si ndio? Asanteni sana.
Haya, tuko na Wamuchomba kutoka hapa Kiambu.
Hey! Jubilee! Jubilee! Kule kwetu Kiambu tumesema leo hii ni miji miji.
Na mtazamaji, hao ni viongozi mbalimbali kutoka kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya, kutoka chama cha Jubilee ambao walikuwa wanamsindikiza Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto kufikisha stakabadhi zao muhimu mapema hii leo alasiri, ambapo ziliweza kukubaliwa katika tume ya IEBC, na baada ya hapo wote hao wakatoka ili kuwahutubia wafuasi wao ambao walikuwa katika viwanja vya COMESA nje ya jumba la mikutano la KICC hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, kukuarifu tu hivi sasa kinachoendelea hapo ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na William Ruto na viongozi wengine wote kutoa hotuba zao. Sasa ni baadhi tu ya viongozi ambao wamefika pale kuweza kutolewa na kuwasilishwa ili wananchi wapate kujua ni nani na nani waliokuwa pale. Kukuarifu tu pia kuhusiana na zoezi hilo ambalo lilianza jana la kuidhinishwa kwa viongozi mbalimbali katika nafasi ya urais. Kufikia sasa tume ya IEBC imeweza kuwaidhinisha wagombezi wanane, mtazamaji, kuanzia jana wakati ambapo shughuli hiyo ilianza, ama kuanzia ilipoanza, ambapo kulikuwa na kama vile ndugu Wainaina, kina Abduba Dida, kulikuwa na Jirongo, mtazamaji. Vile vile kulikuwa na mgombezi mmoja ambaye anawakilisha sana sehemu ya Wakenya wanaoishi sehemu za ughaibuni kule, ambaye ni Japheth Kaluyu ambaye aliweza kuidhinishwa mapema hii leo. Joseph Nyaga vile vile hatimaye aliweza kuidhinishwa. Vile vile Daktari Ekuru Aukot, Raila Odinga na hatimaye Uhuru Kenyatta ambaye amekuwa wa mwisho kuidhinishwa na tume hii ya uchaguzi na mipaka IEBC mapema hii leo. Kumbuka pia vile vile rasmi sasa kampeni zimeanza za uchaguzi mkuu, mtazamaji, ikiwa zimesalia siku 70 Wakenya kuingia kwenye shughuli ile ama zoezi la uchaguzi wa urais ambao itakuwa ni Agosti tarehe 8 baadaye mwaka huu wa 2017. Kumbuka mtazamaji, yote haya yamekuwa yakiendelea kuanzia asubuhi, wakati ambapo tumekuletea taarifa za moja kwa moja kuhusiana na msafara wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ulianzia katika maeneo ya Eastlands kule na kuingia na kutiririka hadi katika barabara ile ya Jogoo na hatimaye kuingia jijini Nairobi. Na hivi sasa kinachoendelea hapo, picha hizo unazoziona kwa njia moja kwa moja ni baada ya kutoa hotuba yake rasmi kwa Wakenya, kumaanisha kwamba tayari ule msimu wa kampeni umeanza rasmi kulingana na ratiba ambayo ilitangazwa hapo awali na tume ya uchaguzi nchini IEBC kwamba ilikuwa uanze hapo jana. Hivyo basi sasa umeanza rasmi, na tunavyozungumza hivi sasa pia upande wa NASA ama wananasa leo wako katika maeneo ya Siaya kule ambako wanaendelea pia na kampeni zao, lakini taarifa zaidi mtazamaji itakuwa ni wenye kuletea mwendo wa saa 1 ambapo mwanahabari wenzangu watakuwa wamefuatilia taarifa hizi na nyinginezo nyingi zaidi. Kumbuka vile vile kukumbusha hii leo mtazamaji, kuanzia mwendo wa saa 12 Kivumbi, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, basi Kivumbi pia kitakuwa tena hewani kuanzia saa 12 ambapo timu ya wanahabari wenzangu pamoja na maripota mbalimbali itakuwa ni wenye kuletea taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala hayo maalum ambayo atakuwa mwendo wa saa 12 hadi saa 5 za usiku, tukuletea mtazamo kamili. Je, kuhusiana na suala hili ambalo limekuwa la viongozi wa urais, viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza kupigania nafasi ya urais, ni mambo gani ambayo yanapelekea wewe kumchagua kiongozi wako na kuwa rais wa taifa letu hili la Kenya? Yote hayo mtazamaji ni kuanzia saa 12 ambapo tutakuwa tena viwanjani kuangazia kile kinachoendelea na kuweza kusikia pia hisia zako mtazamaji.
Kuleta karibu na kile ambacho kinatuendelea hivi sasa. Kumbuka tumesalia na siku 70 tu kabla ya taifa kuingia kwenye uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya. Mimi naitwa Ali Manzu, mtazamaji, naomba tukutane tena mwendo wa jioni. Kumbuka kifuatacho hivi sasa ni kipindi cha Zilizala Viwanjani, ambako mwanahabari mwenzangu Hassan Juma pia tutakuwa naye kwenye mpango mzima wa Kivumbi. Atakuwa ni mwenye kuchukua usukani kwenye muda usiokuwa mrefu. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi.